Kwa taarifa hiyo, tukiendelea mbele ni kwamba aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel amefariki dunia katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wiki moja baada ya kupata majeraha kwenye ajali ya barabarani leo eneo la Ongata Rongai. Familia yake ikithibitisha kifo chake leo imeelezea kuwa Lempurkel alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi akiwa na majeraha mabaya kabla ya kufariki. Alihudumu kama mbunge wa Laikipia Kaskazini kuanzia mwaka 2013 hadi 2017 kupitia tiketi ya ODM kabla ya kujiunga na UDA mwaka 2023 na baadaye chama cha Democracy for the Citizens Party DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Gachagua akimtaja kama kiongozi shupavu na mtetezi wa jamii ya Maa, akitambulika kwa kupigania haki za ardhi na masuala ya jamii za wafugaji. Lempurkel alikuwa mtetezi mwenye sauti za watu wa Maa. Safari yake ya kisiasa ilionyesha mabadiliko ya vyama, lakini ikabaki imejikita katika utetezi wa wananchi wa mashinani. Isitoshe, Lempurkel alikumbwa pia na utata ikiwemo hukumu ya kifungo mwaka 2021 kwa kumshambulia mrithi wake mbunge wa sasa Sarah Korere na mashtaka ya mwaka 2022 kutokana na matamshi ya uchochezi yaliyodaiwa kuchochea mvutano wa kikabila Laikipia.